Ambaye anaweza kukomaa ni yule ambaye alizaliwa. Hakuna kitu ambacho kinaweza kukomaa kama hakikukua kwanza, kama hakikuzaliwa. Hivi tuliona ni lazima kuinua uwezo wa kukua, wa kukomaa. Tuwe na tabia ambazo zinaonyesha ya kwamba hakika tunakomaa. Kwanza tuwe tumepokea neno. Hili neno tulipokee kwa furaha, litufikishe kwa toba. Likiisha kutufikisha kwa toba, alafu tunapoliishi tutaishi katika mafundisho, tutaishi katika ushirika, tutaishi katika kuvunja mkate na tutaishi katika kuomba. Na mambo haya yatatuinua, yatakuwa kama chakula chetu, aina tatu ya chakula cha kiroho inayotusokesha katika level zingine. Lakini leo hatutaingia hapo. Leo tunakuwa na somo ambalo linasema juu ya imani ya mtu aliyeamka na kuona pambazuko. Na tutasoma ndani ya kitabu ya Danieli, Danieli sura 3. Ni hapo tutaweza kutoa somo letu. Tutaanzia shairi lake la 13 mpaka 18. Daniel chapitre 3, 13e verset au 18e verset. Inasomeka hivi: Halafu Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu yake kuleta Sadiraki, Mesaki na Abednego. Basi wakaleta watu hawa mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu na kuambia, ni kwa kusudi Sadiraki, Mesaki na Abednego, hamkutii Mungu wangu wala kuabudu sanamu ya dhahabu ambayo niliisimamisha? Sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na nzenze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuabudu sanamu ambayo nilifanya, ni vema. Lakini kama msipoabudu, mutatupwa saa ile ile katika tanuru ya moto unaowaka. Na ni nani Mungu ule ambaye atawaokoa ninyi na mikono yangu? Sadirake, Mesake na Abednego wakajibu na kumwambia mfalme, Nebukadneza, hatuhitaji kujibu katika neno hili. Kama ni hivi, Mungu wetu ambaye tunamtumikia anaweza kutuokoa na tanuru ya moto unaowaka, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Lakini kama sivyo, ujue e mfalme, ya kama hatutatumikia miungu yako wala kuabudu sanamu ya dhahabu ambayo uliisimamisha. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kila mara wakati wanasema nizungumuze juu ya maneno ya imani, ninakuwa na namna ya kuchanganyikiwa kidogo. Lakini Ni sherti kila mtu aliyeamka na kuona mapambazuko ya Mungu, mapambazuko katika maisha yake, ni lazima awe na imani. Na kama atakuwa na imani, imani yake itakuwa imani gani ambayo huyu mtu ambaye ameamka na kuona mwanga wa Bwana? Imani ya mtu aliyeamka na kuona mapambazuko ni imani iliyo mshangao wa maisha yake kwa wale wasioamini, iliyo na misingi kwamba Mungu anaweza, Mungu anatenda, na asipotenda ni kawaida ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwache nirudie kidogo. Kuna watu ambao waliishi na Yesu, walitembea pamoja na Yesu, waliona miujiza Yesu aliyoifanya, wakaishi ile miujiza ambayo Yesu alifanya. Lakini hata hivi imani yao juu ya Yesu ilikuwa tofauti na imani ambayo Kristo alitaka kwao. Ndio maana kitabu ya Waebrania sura 10 utakutana iko anasema sisi tuna imani, lakini imani tuliyo nayo si imani inayotupeleka katika kupotea, lakini ni imani iliyo pamoja na wale wanaojiokoa, wanaookolewa. Yaani imani inayookoa, hapana imani isiyookoa. Mtu anaweza kuamini, lakini kile anachokiamini hakitamuokoa. Siku moja mwavenia pale nyuma, kude l'église pale nyuma, c'était kwa année 79 vers 80. Nilikuwa niko kijana mdogo, lakini kuna mlevi mmoja alikuwa anapita ndani ya ile aveni, alishalewa sana. Sasa ule mlevi alikuwa iko anasema, weye Mungu mbinguni, banasemaka huko mbinguni, huko pumbafu, huko nyangarakata, hauko hata Mungu. Sasa mnajua ile aveni ya de l'église tangu zamani ilikuwa aveni ya bamalaya, marido marido, ichumba ichumba ilikuwa inayala pale. Sasa mbaraka moya akakasirika wakati alisikia matusi ya mlevi, akatoka ndani ya chumba yake akasema, we funga kinywa, we hauna haya kusema kama Mungu haiko. Haone kama tunaishi ni kwa neema ya Mungu, na uone kama tuko tunapata bakiliani juu Mungu anatupenda. Sisi unajua mtoto kazi yake ni kureve kwanza, unaangalia vile viko vinapitika. Lakini baadaye njo nilijiuliza, mimi nasema hii filme Mungu aliletaka mu macho yangu, alitaka kunifundisha nini? Muniambie, kati ya mlevi na malaya nani ni wa Mungu? Malaya ni wa Mungu. Haleluya. Kuna wakati tuna watu wanasema wanaamini, lakini imani walizo nazo si imani ambazo zitawaokoa. Wanaamini lakini imani ambayo haitawaokoa. Nafikiri kama inawezekana unaweza kuwa miongoni mwa watu ambao wana imani ambayo haitawaokoa.
Watu wanajua ya kwamba Mungu yuko. Watu wanaamini ya kwamba Kristo Yesu alikufa, alizikwa na alifufuka siku ya tatu. Mpaka pale hauyakosea, unaamini. Lakini imani ya kuamini hivyo haimaanishi ya kwamba umekuwa wa Yesu. Baraga kuamini ya kwamba ni Mungu analinda, ni kweli Mungu analinda, anawalinda katika magonjwa ya zinaa. Na ile njoma periode sida ilikuwa inaanza vuma. Ninataka kusema, ukisema una imani, lazima ujihakikishie imani yako imekufikisha kiwango fulani, kiwango ambacho si tena kiwango cha imani, lakini ni kiwango cha kuvuka imani, kwa sababu imani ni sura au imani ni kitu ambacho kinamaanisha mashaka. Imani inamaanisha mashaka. Mahali palipo mashaka ndipo imani inahitajika, lakini mahali pasipo mashaka hakuhitaji imani. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Yesu alikuwa anaambia watu imani yako imekuponesha, ni kwa sababu walio wengi walipomsogelea Yesu walikuwa na mashaka, maana waliona tatizo zao ni kubwa kuliko kile ambacho Yesu anaweza kufanya. Alafu Yesu anapokutana mtu amevuka mipaka ya mashaka na anasema imani yako imekuponesha. Tunaitwa waamini ni kwa sababu mwanzo ya maisha yetu tuliishi mashaka, tuliishi kutokuamini, tulikuwa wasiamini, na halafu wakati tuliamini tukaitwa waamini. Lakini sasa aliyeamini anaitwa awe juu ya imani, asiwe katika imani. Hatutaki watu ambao wanabakia katika imani. Mwache niwasomee verse hii kwa akili. Yesu akawaambia Wayuda wale waliomwamini. Si walimwamini? Lakini anasema kama mkikaa katika neno langu mtajua nini? Kweli. Na kweli itawaweka namna gani? Huru. Na mkiisha kuwekwa huru, alafu mtaitwa wanafunzi wangu. Yesu hakututuma kutafuta waamini. Hapana, kwa sababu Yesu alikutanana na waliomwamini, lakini aliwapa kazi ya kufanya ili wakamilike. Sio kuamini, lakini ni kukaa katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani inaonesha ya kwamba huyu mtu alikuwa haamini, alafu ameamini, na kama ameamini sasa anaanza kuona, kumbe na hii nayo inawezekana. Wakati mtu anapoamini kwamba kitu kinawezekana, wakati anakiishi kwamba kinawezekana, haibaki kwake tena imani, inabaki kwake maisha. Hatuamini Mungu. Walioamini Mungu hawaamini Mungu, wanaishi Mungu. Hautaamini Mungu, Mungu uko naye, unatembea naye. Utaamini nani? Asiyeamini, anayehitajika kuamini Mungu ni yule ambaye hana Mungu, hajui Mungu, hivi anataka aamini Mungu. Utaamini mwenye iko wewe. Tena pale wanaweza kuambia seme huyu ni bwanako, na kama ni bwanako uamini kisi ni bwanako na ni bwanako na unajua ke ni bwanangu. Haiwezekani. Imani ni maisha ya watu wa mashaka. Hata kama tumesoma Maandiko inasema mfalme alileta sanamu, anaiweka mbele ya watu wote. Anasema katika hii sanamu nataka watu wote waipigie magoti. Wakati watakapoipigia magoti, na mimi roho yangu itatulia. Lakini kwa sababu katika maisha ya Meshach, Shadrach na Abednego walikuwa wameishi maisha, wamechanjwa kutokuabudu sanamu. Haikuwa lazima waambiwe wasiabudu sanamu, lakini katika utu wao walikuwa hawawezi kuabudu sanamu. Mnajua wakati mtu ameokoka, kuna wakati unaweza kufundisha, unasema tunafundisha watu wasiibe, tunafundisha watu wasizini, tunafundisha. Mtu anakuuliza anasema vile unavitosha. Mu maisha yangu sina haja ya kuzini, sina haja ya kuiba. Yala haiko maisha ambayo inanihusu. Na ndio maana kila mara ninazoea kusema kwamba hata katika mafundisho yetu tusikuwe tunamtaja shetani. Hatuna haja ya shetani hapa. Tunamtaja juu ya nini? Akifanya nini hapa? Tunamtaja juu tuko na uhusiano gani naye? Tukifika hapa tumtape Mungu, tumuinue Mungu, tutukuze jina lake, na Mungu atoke hapa ndiye anasikika. Shetani hana nafasi hapa. Yaani shetani naye amekuwa na nafasi katika ibada zetu. Anatoka wapi? Wakati sasa sanamu imewekwa, zomari, filimbi, ngoma zimepigwa, vijana wanabaki wanasimama, hawaabudu sanamu. Wanawashika, wanawafunga, mubalete hapa, bana wafikisha mbele ya mfalme. Vijana hawa wamefanya kiburi, hawataki kuabudu sanamu yako mfalme. Mfalme anawaangalia anasema, aba babiana ni watu wenye biko na akili, ni watu wenye bananipenda, ni watu wenye banani hapana, ni waponeshe. Akasema, Meshaki, Shadrach, ni kweli mlikatala kuabudu sanamu? Bo, mara hiyo wakati mtakaposikia sauti ya ngoma, wakati mtakaposikia, alafu mpige magoti yenu mbele ya sanamu. Lakini kwa sababu wao ni maisha, ni kama vile unaweza kuambia samaki isikuwe ndani ya bahari, na samaki itakukubalia isikuwe ndani ya bahari. Maisha ya samaki ni baharini. Sasa unaambia samaki, samaki, tangu sasa na kuamuru usiishi tena baharini, uishi nchi kavu. Pale samaki haihitaji kuamini. Alafu ndio maana walijibu wakasema, hatutaki kukujibu neno katika jambo lolote, lakini ujue kitu kimoja, sisi hatutaabudu sanamu yako. Uchanje chini damu itoke, mwenye chebate chera chete echakwesa tonge sebyangatoke kana kundi twe tulutwabya sitwangatoka. Eyo ye imani. Me eimani ayikaho mundu yemebere. Mnajua imani, wakati umeamini, imani ambayo ulikuwa nayo inakuvusha juu ya kuamini, inakupatia tabia, inakupatia mwenendo na inakupatia hali. Alafu unakutanika umebadilika. Alafu mtu akikuona, yani kuna wakati unaweza kusema juu ya maneno, mtu anakosa kama huko mulimwengu ya wapi. Iko sawa vile unaweza kufika sijui Amerika. Sijui sasa kama leo wamesantire ile kitu.
Ukieleza mtu ya juu ya njala, unasema Mungu tunaomba tusisikie njala tupate chakula, mtu atakufikiria anasema lakini huyu que signifie njala? Kuna watu ambao wanaishi hawajui njaa, na ukamwambia tuombe Mungu njala iishe, atasema njala njoo nini? Ilifo tena uende kamata dictionnaire umwambie njala ina maana ya hivi na hivi. Mkristo anapotoka katika maisha ya usioamini anaingizwa katika maisha ya kawaida ya mbinguni. Na maisha ya kawaida ya mbinguni haina sheria. Usiibe, ufike kuchisomo mbio, utoe za mingi. Hakuna cha kutoa za mingi. Ninajua ni maisha. Wakati wa Kristo watafika pale, ndio tutakuwa tuko na Wakristo. Lakini kwa sababu hata na makanisa ambayo tunaiongoza, kusudi ufikie lengo fulani, inafaa mtu umuikalie kukifua, ukamate shingo ukamole. Akisikia anataka kukufa, njoo anasema niache, niache, basi niache. Kama unatafuta vya Mungu njoo vile pale mkabati uvikamate. Mtu hana roho. Hatuna haja ya semina, tuna haja ya sifa, tuna haja ya maabudu, sababu tulipoamini tuliingizwa katika sisteme ya mbinguni. Na sisteme ya mbinguni haina sheria, ni kutembea katika sura na mfano wa Mungu. Tunatembea katika sura na mfano wa nani? Na mfano wa Mungu. Alafu hawa vijana wanasema havitawezekana. Donge ukasema seme mie niabudu sanamu, haiko njo natire yangu. Natire yangu ni kumpigia Mungu magoti, hapana nini sanamu. Natire yangu haiko kusengenya, natire yangu haiko kusema uongo, natire yangu haiko kuiba, natire yangu vile siviwazake unaingiaka na siwaze kama ndeza iba, unaingiaka na siwaze kama mimi naweza sharatika, unaingiaka sina mawazo, na ukiniambia nashituka. Najiuliza huyu anataka sema haleluya. Imani kama haiyafika ile lengo ya kukuonesha ya kwamba mwenendo, tabia na hali yako imeingizwa katika Kristo Yesu, kiwango kwamba mambo yote ambayo inaweza kukatazwa ukutanike kwamba ni maisha yako. Alafu walio pembeni ndio wanasema anaamini sana. Wanasema unaamini sana kwa sababu wana mashaka sana. Walio nje ya Meshaki, Sadraka na Abednego ndio wanasema wana imani, lakini wao wana maisha. Sijui kuna mtu ananisikia. Wao wana maisha, na haya ndiyo tunayatafuta. Haya ndiyo utakaso ambao tunataka tuingie ndani yake. Yaani kiwango, akili yako, mawazo yako yote, hisia zako zote zimezamirishwa katika Baba. Unaishi Baba. Na Baba anasema picha ya mtu niliyemtafuta ndiye hii. Ni muumbe kwa mfano wangu, ni muumbe kwa sura yangu, alafu ni mtawalishi. Mnajua kutawala, wakati Mungu anasema mutatawala, utawala wa Mungu ni utawala wa kuweka kila kitu kilicho kinyume ya mapenzi ya Mungu chini ya miguu. Alafu tunatawala. Watu wanasema hiki na hiki, wanasema kile, sina wakati ya kufikiri juu ya ile mambo. Sina wakati na sitakuwa na wakati. Ungali unawaza kama unaweza iba.
Ungali nawaza kama unaweza toka mbunyumba. Ungali nawaza si vile, hapana. Alafu mwache niwaambie vijana hawa, wakati mfalme amewatokea, kitu cha kwanza wao wanaonesha ya kwamba imani yao inashitaki mashaka. Wanaishi juu ya mashaka, hawana shaka. Kitu ya pili, wakati wanatembea, imani ambayo walianzana nayo waliposikia neno na kuangaziwa mwanga wa Bwana na kuamka katika usingizi waliokuwa nao, wakaishi maisha mshangao kwa watu wengine. Haleluya. Siku moja wakati nilikuwa nimeoa, tulikuwa tunatosha shu lubebe tunazipeleka nani Eringeti. Sasa mie nilikuwa nalalaka mugari, na ile wakati banalu walikuwa hayatokea. Sasa tulifika Linzo Siseni, kutoka Oicha unafika Linzo, gari ikaharibika. Wakati gari iliharibika, nikaikala kwenye gari, shoferi akarudia nyuma kwenda kamata chuma Oicha. Wakati anafika Oicha, chuma inakosa, anaendelea Butembo. Hasa dada moja akakuwa ananiangalia, anapita, ananiangalia, anapita, ananiangalia. Sasa ilifika tu magharibi ba 18h, akaniuliza utalala wapi? Nikamwambia nitalala ndani ya gari. Akasema hapa kwetu hakuna security mzuri, inafaa nikutafutie nafasi ya kulala. Nikasema kweli utapata nafasi kweli? Akasema ndio napata nafasi. Nikamwambia asante, asante, asante. Akaenda. Yeye akafikiri amepata mboga, amepata mtu. Wakati nilikuwa naikala tu kwa ile 18h, mimi naona anakuya na tabure anaitia mbele ya miguu yangu. Nasema sasa mtu anatia tabure hapa ni ya kazi gani? Kitambo tu anakuya na vere ya mshikishi, anatia kukiti yenyewe alitia mbele yangu. Mtumishi wa Mungu mbele ya vere ya mshikishi. Ile wakati nyewe wenyewe mnayo kamata za kupeleka mwanga, mungalikamata mungalikutana niko mbele ya vere ya mshikishi. Nikaambia Mungu, nikasema Mungu, hivi vitu vyenyewe vinafika mbele yangu si maisha yangu. Naomba ufanye muujiza wako, hiki kitu kitoke mbele yangu na mimi nisikiguse. Wakati niko naomba vile, mimi naona mtu anakuya, anafika kwenye kuko vere na kuikamata ka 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 ka, anaikunywa, anairudisha pale kukiti, anajipitia. Mwana kunywa vile. Mimi najinyamazi. Dada wakati anakuya anasema okay, kope mesimba hivi, anakunywaka anaweza weza na chengi. Yakawaza mimi njo nimekunywa, kumbe imekunywa na mtu mwingine. Kisha kaniambia basi kuya nikuoneshe kwenye utalala. Nikasema asante. Akakamata ile tabure na ile vere ya yenye ilikuwa ndani mshikishi, anaweka, ananipeleka kwenye chumba. Wakati ninafika kwenye chumba, amabaya ine niko luhimbo, amabaya ne bikwembe ne shojipe. Nikamuuliza hapa njo ndalala? Akasema ndio, hapa njo kwenye utalala. Aseme chauffeur mécanicien, nani mécanicien mwenye atatengeneza gari yenu atalala pale kwa ile kitanda na dadangu, na mie nitalala hapa na wewe. Nikasema kwanza na ile nayo inawezekana.
Na ile nao inawezekana. Sema ndio inawezekana. Sema nikajikutana nimefika muulimwengu yenye si ajuaka kama vya vile vinaweza kuwa. Nikasema Mungu unisaidie. Sasa ilifika 19h ananiita kuya tukule bugali. Nikuye nisikuye, nikule nisikule. Nikamfuata tukaingia mu nyumba kumafika yabo tukakula bugali na sombe. Akili yangu iko nasema Mungu kweli nimekula bugali na sombe. Lakini sasa hii mambo nimekuwa propose nitaenda namna gani? Hii haiko maisha yangu. Nilishaka katala hii tangu zama, siyu na siwazi hata. Sasa tunamaliza bugali, nikaingia ndani ya gari, nikapandisha makio zote, nikajifungia ndani, nikalala mule ndani. Lakini wakati nilikuwa ndani ya gari, sababu ile kamugini ilikuwa na hali mbaya, mtoto ya pastere wa Seka 20 akakuya akakongota kugari. Nikasema nani? Unajua nilikuwa nishatia maesweme kule huku na huku ngambo kule, mtu hawezi tokea Juni Stout. Nikatosha, nikaangalia, nikasema ni gaso, ni bandi ni nani? Akasema mie niko mtoto wa pastere ya Seka 20, nimekuwa na huruma yako kulala hapa, ulete dra yako tuende kwetu. Nikakamata dra nikamfuata, nikaenda lala kule. Asubuhi nilipoamka, dada anasema ulikuwa wapi? Nilikukosa. Nikasema ulinikosa? Ase kweli, niseme nilienda lala kwa pastor wa Seka 20. Nikamwambia mie niko mtumishi wa Mungu na mambo yote yenye ulikuwa unanionyesha siyawahi kuiona wala kuifanya. Nilishashangala. Aseme kumbe uko mtumishi wa Mungu. Ule dada alipiga magoti akasema unisamehe. Ningelijua huko mtumishi wa Mungu singelikuingiza katika majaribu. Anasema sasa nani alikunywa pombe? Mimi nasema ule mekanisie mwenyewe mlisema atatengeneza gari, kumbe yeye ndio alikunywa. Akasema tangu leo na mie nimejua gisi kuko batoto ya Mungu benye balijuaka Mungu benye abezi anguka. Juba mingi banajitaka batu ya Mungu tena na biko bananguka mubya hivi. Akaniomba msamaha na akasema nitakupa chakula kwa bure bila mawazo ya kukufikiria mabaya. Muna ali muna bwao 4 jours enye namuli okobyo mumbaraka busira mafikiri wa njengo. Wakati tunaishi Mungu, amen. Wakati tunaishi Mungu, vita si yetu na hatuna woga. Mtu mwenye angali anasema nikaokoka leo, akose kesho ndaanguka. Ule hajui Mungu. Meshach, Shadrach na Abednego wanapomjua Mungu, walijua matendo ya Mungu, walijua kazi za Mungu ndani ya maisha yao, na ile iliwasukuma wanasema, mfalme, hatutakujibu neno wala kitu katika jambo hili, lakini ujue kitu kimoja, hatuta abudu sanamu yako. Tunajua kitu kimoja. Kitu cha kwanza walisema, tunajua ya kwamba Mungu wetu anaweza kutuokoa. Wakati mtu anasema anaweza kutuokoa, ni wakati anataka kukamata superiorite divine ya Mungu. Mungu haiko imbwa ya kutuma kumawindo ikisha kukamatia nyama ukule na uiime. Bwana Yesu asifiwe.
Meshach, Shadrach, Abednego walijua superiority, walijua ukubwa wa Mungu. Walipoona ya kwamba Mungu ni mkubwa, wakanyenyekea katika langaje yao, wakasema tunajua ya kwamba Mungu wetu anaweza kutuokoa. Yaani hashindwi lolote. Lakini wakasema neno la pili, tunajua ya kwamba atatuokoa. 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 Hapa sasa misingi ya kawaida ya maisha yao inakaa, wakijua ya kwamba tutaokolewa. Alafu tena wanasema tunajua ya kwamba hata kama hatutaokolewa, hata kama Mungu hatafanya lolote, sisi kawaida yetu na tabia yetu na utu wetu hatuwezi. Kuna dada mmoja alisema, hey, Mungu Baba katika mbingu na kuomba nisipoolewa hii mwaka na hauko tena Mungu. Oh. Mungu ni Mungu na haukuolewa na hauyaolewa. Mungu ni Mungu, babako nalisha kufa. Mungu ni Mungu na unagonjwa. Mungu ni Mungu, Mungu ni Mungu. Mungu usimkamate hivi hivi, hapana. Hautamtisha kwa lolote. Lakini kile ambacho Mungu anatafuta ni watu wanaohakikisha na kushuhudia umungu wake katika maisha yao. Na Mungu anatenda ndani mwao kiajabu. Na anapotenda kiajabu, wao maajabu ya Mungu ni kawaida ya maisha. Kwa wanaotazama wanashangaa. Wanaposhangaa wanasema wana imani, kwa sababu wao hawafanyi nini? Hawaamini. Sijui kama maisha yako ambayo unaishi pamoja na Mungu ungali kunivo ya kuambiliwa ke Mungu anawezaka. Tukuambie tu Mungu anawezaka. Kwanza na vyenye ukwamo unaweza jiwezea. Echitaka tuletireko chino wangana itokeracho. Ha babere bakambo lukondi lwe biro byoshi byoshi ne byososo lukondi takokota yo lwawu rero olwawu lwawu. Olo Mungu atabomba nga wanatoka. Si wangalusunga. Niruwebirukiruka sambalo. Lukondi iliumbwa kwa neno la Mungu. Na nyama iliumbwa kwa neno la nani? Anayekula lukondi anakula neno. Anayekula nyama anakula neno. Sasa neno, nani anakula kizuri kuliko mwingine? Maisha ya imani mpaka leo ningali ninaenda kuichimbula, ninasema Mungu, hata tunasemaka juu ya imani hatuyaamini akose. Na ile imenisaidia katika maisha yangu nisikuwe ninapanda pressure. Kila kitu yenyewe inafika mu maisha ninajua ya kwamba kinafika kwa sababu Mungu alipenda kifike. Kwa sababu mimi sikutuma Mungu anilamushe. Sasa hiki kenye kinafika, Mungu, kwa nini umependa kifanye nini? Kifike. Kama kimefika, jina lako litukuzwe. Sababu siishi azara. Siishi maisha ya kulogotesha, ya kusema akose. Hapana. Niko kwa sababu ya sababu ambazo zinaacha nikue. Na kama ninakuwa kinyume ya sababu ambazo zinaacha mimi nikue, hata kama mimi niko siko. Ndi mukali akaula womo mukali wobunyumba kundini anamutimizia eshurti yeribya mukali wobunyumba, lakini wamabetaluka kukatimizia eshurti yeribya mukali wobunyumba omulumi akabugati shingwite mukali, lakini bakandye baikamo ebiyemu ekitutu ky'omukali.
Neryo baba mpino kalinga omukali anemo. Omukulumya mabwatichi ati shaute mukali. Nomukali akabwa ati shaute chi shaute mulume. Kundi esyo nderusisa syo shikeremo siri ukuna chishichi cha mundu, lakini omundu shale. Omundu eribya reribyaho busana nekilekirinya byao. Nekilekiriwa byao sikyerichirirya ni maisha. Nataka Mungu akusaidie. Haleluya. Nataka Mungu anisaidie katika njia zangu za kumfuata, wakati nimeona pambazuko la Bwana. Yaani Bwana ameniangazia, nimeona nuru yake, na sasa nimeamka pia, nimetoka katika usingizi. Alafu Bwana afanye kile anachotaka kufanya. Shida la mwanadamu anajikatalia kako. Siwezi weza. Siwezi weza. Tukisema na wewe utafanya hivi, siwezi weza. Hakuna mwenye anawezaka. Na nye balikuwa kambele, balikuwa kawezi weza. Si Mungu aliita Musa. Anasema Musa, enda kutosha wale. Bwana vie, si sema. Tena mimi njoo nirudie kwa Farao. Na una yake niko na probleme na Farao. Nilitoka kule niko naumba chambo cha baje. Nilitoka kule niko nakimbia. Sasa tena nirudie kule, Mungu anasema ndakuwezesha. Mungu anasema acha nikuoneshe, nikuonjeshe. Anamuonesha kawaida ya umungu kwamba ni kawaida iliyo tofauti na kawaida ya kibinadamu. Musa akashangaa akasema, unakuwa tena mwingine. Mungu anapotuokoa na kutuangaza, anatuingiza mu system yenye iko tofauti na system ya watu wengine. Ndio maana macho yetu inavuka mipaka ya kila pingamizi ambazo zinaweza kusimama ili kuwa kwazo juu ya maisha yetu. Pingamizi zinapotokea zinakuwa ni mboga ya kukua kwetu, ya imani yetu. Inakuwa mboga ya kuhakikisha kwamba kwa wale wasioamini, hawa wana msimamo, hawa wana hali, hawa wana tabia ambayo iko systematize ndani mwao kutoka mbinguni. Alafu watu wakati wanatuambia, wanasema uliweza namna gani? Mukaliwa umwaka sengera wabarisha mupokera. Watu nabare mupokere. Iyo anya. Nje kumbe na mama tebitako. Nje kumbe na mwenye pure parcel yule sengranite. Eri pure parcel. E parcel. Nerekenye twalaye parcel. Mama seraha. Taye. Mukabyoti kwi. Basina bakanyeta abantu. Isiteni mwekakota bayamukulisha kwetona tibase mungali ati. Neri wamuwaticha. Lyolo lyolo. Omutima nene omundu. Omundu wa Mungu oyulyasangana na Yesu kwakaye watati. Kusangwa mwako wa chino na chino na chino na chino. Neryo omundu ni akusangalini wati omulume anganaiko konivwei. Haki ya Mungu, ule mtu wakati anaona wema, rehema na mapendo ya Mungu ndani yako, anasema Mungu wa huyu lazima awe Mungu wangu, sababu na mimi akanifanyizia cha hivi nikajua siwezi munyamaza. Sike ndani yake muna system yenye iko tofauti na system ya ulimwengu. Mungu amepanga, Mungu amekaa, amebadilisha maisha. Hisia zake si hisia za kibinadamu, ni hisia za mbinguni. Hisia zake si hisia za watu, ni hisia za Mungu yeye mwenyewe. Oh. Kwa maana Mungu alivyopenda nini? Akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila yeyote anayemwamini asipotee. Mungu alitoa mwana wa pekee kwa ulimwengu, si kwa sababu ulimwengu ulikuwa umekuwa vizuri.
Ithwe thukanza omukali abepenya inga neryo abiripenya neryo iwalhwa wuthi omukali siyaya. Lakini omungu athi ithukyine omo mithotho eyamalholho neryo amatwanza. Neryo kyaleka kyiro nathahaya munabugha nyithi sinindyanza omusika ngandyanza omukekulhu. Neryo munatsuka iwasamalira mukali wayi. Nabiri namusamalira nthi akasyabya ya mukekulhu neryo akasyayibota athya. Amasyakwa emikyi neryo akasyabya athya. Neryo akakekulhu ako kunamikali omo muthima. Neryo ngabya nasyabya noyuli naye lino inabya iniri nomupya mupya mupya mupya. Kundi kwanza akakekulhu kokikeremo. Haleluya! Maneno ya imani, maneno ya kuishi Mungu ni mengine tofauti na mawazo ya watu. Watu wanapenda watuingize muvitu, lakini Mungu iko zaidi ya vile vitu. Watu wanapenda watuingize mafilosofi, Mungu iko zaidi ya mafilosofi. Mungu ni mwingine, Dieu tout autre. Hawezi kulinganishwa wala kufananishwa na namna tunavyomutendea hatuyafikia. Kwanza angalia nasunge sadaka ni kwa Mungu. Eske vraiment sadaka nayo yanamakutolera? Ninyi mukabya mwatu wa sadaka imwe byeshusha namamutolera. Par semaine mwenye anajishindwaka anaweza tumia omwe $20 kujuma. Serero omwe $20 basi kujuma. Donc kuna kula tekuteku na kula chihembe, natia matungulu, natia hichuvi kidogo, katomate kachuvi, unakauza. Par semaine unaweza kula $20. Sasa wakati unafika mbele ya Mungu par semaine unampatia desafra. Si ule ni Mungu mwenyewe unataka akubariki. Mwenyewe unataka kubariki, unamupa desafra. Mungu anakuwa anasema hata ungenipatia hata franga za mboga moya ya siku moya ya mujuma. Donc kama unakulaka mboga ya 3000 francs par jour, na unakamata ile mboga moya unasema Mungu hautakulaka kubugali dimashe na kukunyisha tu mboga. Mnanielewa? Unasema Mungu nakukunyishaka tu nini? Mboga ya chisiku chingapi? Chimoya tena soirée. Hapana ya asubuhi, midi, magharibi. Ya soirée mu magharibi na kukunyishaka tu mboga. Na mboga nikombie ni 3000 francs au 5000 francs. Kisha unaleta ile 5000 francs par semaine unatia mundage. Aombe no. Injibwanga bwomo mubere neti alenga mbe no Mungu anganabwire ati yono namata pimba pimba. Naho omundu akali esa dolare yokoyenga akandia ikali omungu olulya sakoko chikusa ilwa iromochi. Erimo kwa mutekumbi omungu abatsomula. Mwalimu angamukenderia emwasaba ute watelula Isaka. Ute watelula ndi Isaka. Omungu shali alangiranga wabrekola. Usitoe sadaka na usisikie moyo wako unaluma. Lakini siseme desa haiko franga. Ni franga. Kama njolo yenyewe uko nalo ukiluleta na Mungu anaona ni sengi ya sawa ya mjana, ataipokea. Amina. Amina. Lakini jifunze, angalia. Hii maneno ya imani, maneno ya imani ningelipenda iwe somo ya juma mzima. Lakini tuna survoleshu yake. Uko na imani haunayo? Maisha yako inamaanisha nini? Maisha yako inamaanisha nini? Wakati watu wanakuona unasimama, wakati watu wanakuona unatembea, wakati watu wanasikia unasema, maisha yako inamaanisha nini? Inamaanisha uwepo wa Mungu Au inamaanisha mchanganyiko, Mungu shetani, Mungu shetani, Mungu shetani. Na njo tumeingia mu majaribu ya maombi ya utakaso. Oh, kila mtu ashitakase. Oh Baba, nilifanya busherati, Mungu nisamee. Ile ndio maombi ya utakaso. Maombi ya utakaso ni kuzima kila kitu chochote ambacho kinaweza kuchukua uwepo wa Mungu katika maisha yako. Ile ndio maisha ya utakaso. Yaani unasema hiki kitu kinaweza kuninyang'anya uwepo wa Mungu ndani ya maisha yangu. Na kile ambacho kinaweza kukunyang'anya uwepo unakiweka kando. Ndio maana tukifika ndani ya ibada tunasema mjitakase. Nikutaka kusema ukifika hapa usifikirie tena deni. Ukifika hapa usifikirie ule klia mwenye alikudanganya jana. Mawazo yako yote kwa Mungu. Ukifika hapa fikiri makusudi ya Mungu aliyokutuma utimize na uone kama ulitimiza. Mungu mwakutumira tukolechi, muwakolire nachi, muwanakolire cho Mungu akusaba ati ukole ngoko atolere, ngoko chitolere chakolo. Wamabe mutachikola ngoko chitolere chakolwa. Ukalengekana ya uti ule unenakse emberesho Mungu. Nariwa buti Mungu nyanyire. Okochiro monyinditaira no mundu nomuuma oyonga shuhudia ya ngoko Yesu amwanzire. Baba, nilienda kinyume. Mnanielewa? Lakini hapana kusema ulisheratika, uliiba, na njoo Mungu akutakasie humu. Wewe unastahili kugeuka, utubu. Ukisha kugeuka, alafu maisha ya utakaso itakuja katika mwendo na safari ya kwenda mbinguni. Mungu atutsumulile chinyo chiwe. Amen.